Ligi kuu ya wanawake humu nchini, Thika Queens kupitia mikwaju ya penalti na kunyakua kombe la Super kwenye mchuano uliokuwa na ushindani mkali uliochezwa katika uwanja wa Utalii jijini Nairobi. Mechi hiyo ilikuwa imekamilika bao 1-1 katika muda wa kawaida.
Rebecca Okwaro aliwafungia mabingwa wa ligi kuu Thika Queens katika dakika ya 66.
Asalala. Alafu anawakejeli bwana jamani.
Mchezo soka hiyo.
Ulinzi Starlets ilinyakua kombe hilo la Super baada ya kuizidi Maarifa Thika Queens kupitia mikwaju ya penalti.
Hapo basi Mishi Mbaru alijua kwamba hana uwezo.
Hata body language
Alijua kwamba hana uwezo na Ulinzi Starlets ndio mabingwa wa FKF Women's Super Cup.
We have won the tournament, Premier League, we have won the Super League. For now, no doubt as coach, we have to go for the Premier League Cup.
Okay, 1-1 is not sikuwa na expect. Expectation yangu ilikuwa ni kupiga win. Yeah, because hii game ilikuwa plus kwangu kujipanga kwa what next kwa game ya ligi ikianza.
Baada ya mchuano huo wa kuwania kombe la Super, timu sasa zitaangazia mwanzo wa ligi kuu Novemba 13, ambapo mechi tatu zitachezwa kwenye ligi hiyo inayoshirikisha timu 12. Thika Queens itachuana Kayole Starlets uwanjani Thika, huku Wadadia ikiwa mwenyeji wa Bunyore Starlets katika uwanja wa Mumia Sports Complex. Uwanjani Moi Kisumu, wageni Gaspo watakuwa wakiwania alama zote dhidi ya Kisumu All Starlets.